Thank you Jehovah. Thank you Hosanna. Thank you Yehoshua. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wa miungu kwa wasaa mwingine, kwa nafasi nyingine ya kufanya hivi. Siwezi kufanya hivi bila kibali chako, na ndio maana naanza na asante. Napenda kuanza na asante kwa sababu asante huwa inabadilisha kutoka kwenye ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Asante ninapumua. Asante na exist. Na exist nikiwa najua my purpose. Na exist nikiwa nafanya kazi yako. Kwa hiyo asante. Leo nitaongea kuhusu self love, kujipenda. Nitaongelea kuhusu kujipenda, self love. Maana kwenye hii channel nilisema nitakuwa nikiongea kuhusu spirituality, relationship, maana yani relationship inasogeleana na love, yani upendo ndio unakuja kutengeneza pia mahusiano. Kwa nitakuwa nikiongelea mambo ya kiroho, mahusiano na mambo ya kiuchumi, ili kuinua wengine, maana tupo kuinuana. Kwenye hii dunia tunahitajiana, na kila mmoja kapewa cha kwake. Mwingine anaimba, mwingine anafundisha kama hivi, mwingine ana share experience zake kama hivi, mwingine ana create chochote, mwingine anafanya hivi ili kuinuana. Na kila mmoja amepewa kazi yake na Mungu. Ni kuijua kazi yako tu ni nini na kuifanya. Kwa hiyo leo nitaongea kuhusu self love. Mimi naamini kabla ya kutoka kwenda kumwambia mwanamke nakupenda, au kabla ya mwanamke kutoka kwenda kumwambia mwanaume nakupenda, anatakiwa ajue upendo ni nini kwanza, au natakiwa mimi kujua upendo ni nini. Na siwezi kujua upendo kama sijipendi, wala siwezi kwenda kumwambia mtu nakupenda kama sijipendi kwanza mimi mwenyewe. Kwa kwenye upendo, jambo la kwanza kabisa ni kujipenda, maana upendo ni moyo mmoja. Iko hivyo, upendo ni moyo mmoja. Kwa unapojipenda ni unakuwa umoja na wewe. Iko hivyo, unapojipenda utajua hata namna ya kumpenda mtu mwingine. Maana upendo ni kumchukulia mwingine kama nafsi yako, according to maandiko, according to scriptures. Yani maandiko yanasema hivyo. Kristo alipokuwa akifundisha alisema kumpenda mtu ni kama kumchukulia mwingine kama nafsi yako. Kwa wewe unajua mimi nina maumivu, au nafsi yako unajua ina maumivu. Kwa hiyo unapoenda kupenda nafsi ya mwingine unatakiwa ujue ina maumivu. Kwa hiyo hutakiwi kuiumiza, maana ukiumizwa itakuwaje? Hapo ndo unapokalia upendo sasa. Kabla ya kwenda kumuibia mwingine, angalia wewe ukiibiwa inakuwaje. Inaumiza, inafurahisha? Kama inaumiza na mwingine yule yuko kama wewe, unatakiwa umpende, usimfanyie hivyo maana utamuumiza. Kama hutaki kuumizwa, usiumize wengine. Kwa hiyo unatakiwa ujipende kwanza ili uweze kujua kupenda wengine. Unatakiwa na uweze kujipenda pia kama hujitambui. Kwa kujipenda pia kunatengenezwa na kujitambua. Naamini hivyo na nafahamu ni hivyo, maana kuamini ni jambo ambalo pengine unadhania kwa unaamini tu, lakini kujua ni kwamba yani una hakika. Mimi na hakika ndivyo ilivyo. Kabla ya kujipenda pia au kujipenda kunatengenezwa na kujitambua. Kwa ukijipenda utajitambua, na ukijitambua utatambua na wengine, na ukishatambua wengine inakuwa ni rahisi kuishi na wengine, ni rahisi hata kutengeneza mahusiano na wengine, na ni rahisi pia na kuwa na mahusiano hata na wewe. Maana kabla ya kuwa na mahusiano na mtu mwingine unatakiwa na mahusiano na wewe. Unajitreat vipi? Unatreat vipi akili yako? Unatreat vipi moyo wako? Unajiambiaga maneno gani kabla ya kwenda kuwaambia wengine kule?
Anayetoka akaenda akamwambia mwanamke nakupenda, halafu hajipendi. Maana kutojipenda ni kwamba hujitambui. Ukishajitambua wewe ni nani, ukishatambua mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nina supernatural powers, nina maajabu mengi ambayo nimeumbwa nayo ndani yangu, natakiwa kujipenda. Ukishajitambua hivyo lazima tu utajipenda yani. Kwa mwanaume anayetoka kwenda kumwambia mwanamke nakupenda na yeye hajitambui au hajipendi, huyo anaenda kumpoteza yule mwanamke. Na kuna mambo kama matatu ambayo yani watu wanayo na yanaonekana kama upendo. Kwenye mambo matatu, jambo moja tu ndio upendo. Jambo la kwanza ni pale ambapo unazimika, yani una fall na maneno ya mtu, yani mtu anakupa maneno mazuri unapenda. Kuna ile namna yani watu wanaaminigi pia ni upendo, yani kwa sababu mtu unampenda anakuambia mambo mazuri, maneno mazuri, unaamini anakupenda. Huo si upendo, huo ni utani. Na kuna ile pia unazimika na uzuri wa mtu, labda mwanamume ni handsome au mwanamke ni beautiful, unazimika naye. Anaweza kuwa beautiful sura, shape, miondoko yake, au mwanaume pia akawa na muonekano mzuri, miondoko yake, ukapenda. Ule si upendo, ile ni tamaa. Ni tamaa, inaweza ikawa tamaa ya ngono, inaweza ikawa tamaa ya chochote, yani tamaa ya mwili tuseme. Maana tamaa ya mwili imegawanyika kwenye vitu kibao, imegawanyika kwenye vitu vingi. Tamaa ya mwili ni kitu kikubwa yani. Unapokuwa na tamaa ya material things, vitu ambavyo viko nje, vitu ambavyo unaviona kwa macho yako ya nyama. Inaweza ikawa gari, inaweza ikawa mwili wa mwanamke au mwili wa mwanaume, inaweza ikawa pesa. Hizo zote ni tamaa za mwili. Na hizo tamaa za mwili ndizo ambazo watu wengi yani zinawaendesha na wanaamini ni upendo. Lakini upendo ni pale ambapo unazimika au una fall na nafsi ya mtu. Maana nafsi ya mtu haionekani kwa macho ya nyama, ni hisia yani. Kwa ndio maana unasikiaga watu wanasema mapenzi ni hisia. Kwa upendo ni kitu ambayo kwanza unakuja kuona iko spiritual, ni kitu ambayo iko ndani yako. Ni kitu ambayo unatakiwa urudi ndani yako kwanza ndio uipate hata kwako. Unatakiwa kurudi ndani yako ndio ukute hata upendo wa kweli. Ukikaa ndani yako, ndani yako ndio panakujua wewe, maana wewe, kuna wewe na kuna mwili wako. Kuna mpenzi wako na kuna mwili wa mpenzi wako. Watu wengi wanapenda miili ya wapenzi wao, ndio maana yani akishamtumia mara mbili mara tatu anamchoka, maana amependa mwili wa mpenzi wake, hajampenda mpenzi wake. Ukimpenda mpenzi wako yani ni forever, huwezi ukaacha kumpenda. Ni forever, yani ni milele, huwezi ukaacha kuipenda nafsi. Labda kama kuna kuwaga na zile moving on, ile yani ni kwamba na penyewe si kwamba unaacha kumpenda, ni unakuwa huwezi kumpenda kwa viwango vile vile ambavyo ulikuwa unampenda mara ya kwanza anapokuwa ameondoka, lakini huwezi ukamchukia mtu ambaye umependa nafsi yake tayari. Kwa unapopenda, utakuwa upende kilichomo ndani. Ukipenda vya nje ni unapenda mwili, na huo mwili unazeeka, kuna ajali, kujafa hujaumbika, vitu kibao. Kwa hiyo ni kama uliupenda kwa sababu umegeukia hivi, kuna siku labda unaweza ukapata ajali au ukazeeka ukaacha kugeukia hivyo. Kwa hiyo ulichokipenda kinakuwa hakipo na unakiacha, maana si hakipo tena ambacho ulikuwa unakipenda. Lakini unapokuwa na upendo wa kweli, unapoongelea hivyo inamaanisha hata unapokuwa na upendo wa kweli ndani yako au unapokuwa na upendo wa kweli kwako, haijalishi ukoje, haijalishi unaonekanaje huku nje, utakuwa unajipenda, utakuwa unajikubali, maana ni kitu ambayo iko ndani yako. Na ikishakaa ndani yako, maana upendo mimi ninavyoamini kwenye ulimwengu wa roho, tukiwa kwenye hii dunia ndo kitu chenye thamani kuliko kitu chochote. Maana hata bila upendo tusingekuwa yani tunaishi hata hivi ambavyo tunaishi hata kwenye 3D, kwenye hii dunia ambayo inaonekana kwa macho ya nyama. Tusingekuwa tunaishi hivi bila upendo. Yani maana naamini jambazi anayetisha kwenye nchi yako, kwenye mkoa wako, hakuzidi chochote yani. Ni kwamba tu wewe hujaamua kuwa jambazi. Yule ambaye anaenda kuua yani hakuzidi chochote. Wote mna nguvu za kuua, lakini yani tumeamua tu kuishi kwa upendo, ndio maana hatuuani. Tunakaa kwenye daladala pamoja, tunakaa sokoni pamoja, Lakini bila upendo tusingekuwa tunafanya hivyo, maana ingekuwa ni noma noma. Naamini hivyo. Kwa upendo ni kitu ambacho kina thamani sana na ni kitu ambacho ni cha muhimu. Ndio maana hata kwenye chaneli yangu au kwenye hii chaneli nitakuwa nikiongea pia kuhusu upendo. Na upendo leo nimependa kuongea kwamba unatakiwa uanze nao kwako we mwenyewe. Ujipende, ukijipenda utajua namna ya kuwapenda hata na wengine. Ukijipenda utajitambua, na huwezi kujipenda bila kujitambua. Lazima kwanza ujitambue, ujue thamani yako, ujue unatoka wapi unaenda wapi, ndio ujipende. Ninavyofanya hivi mimi ni upendo. Kuna wengine wengi wako kama mimi huko pengine ambao wana mitizamo kama yangu, ambao pengine wana maswali tu hawana majibu. Huu ni kama upendo na wachukulia kama mimi, maana na mimi nishatafuta sana majibu. Nishaikuwa mpweke kwa kujihisi niko mwenyewe. Maana kuna namna fulani ukiwa nayo ya mitizamo, kuna namna fulani ukiwa nayo ya kuishi, inakuwa isolate na watu, maana watu watakuwa hawakuelewi. Watu watakuwa yani hawakuelewi kiufupi, na wasipokuelewa hawa watu yani wakogo hivi wanahukumu wasichokielewa. Yani wasichokielewa wanakiogopa, wasichokielewa wanakihukumu, wasichokielewa wanakiona kama wazimu. Iko hivyo. Kwa nishapitia wakati wa kutokueleweka. Kwa naamini kuna wengi huko ambao wanapitia wakati wa kutokueleweka. Ushauri wangu ni ujipende. Ukishajipenda yani unakuwa na moyo beautiful, unakuwa yani beautiful. Na moyo mmoja beautiful ni zaidi ya sura 10 beautiful. Ukishakuwa ni wewe, ukishajipenda wewe, unakuwa kitu chenye thamani, maana una upendo ndani yako. Na ukishakuwa na upendo ndani yako una kibali hata kwa Mungu, maana huwezi kwenda kumwambia Mungu nakupenda Mungu wangu, wakati wewe hujui hata kujipenda ni nini. Haujipendi wewe mwenyewe. Huwezi ukaenda kumwambia mwanamke kama nilivyosema mwanzoni au mwanaume unampenda kama hujipendi wewe mwenyewe. Kwa upendo, kama unataka kuishi kwenye upendo au kuenjoy upendo, anza kwanza kujipenda wewe mwenyewe. Kwa leo nitaishia hapo, maana nimesema hayo tu machache na naamini yanatosha na yatambariki na mwingine. Over.